Mondi Yanga yake iko vizuri, lakini gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba Nabi anasema Yanga hii ni nusu fainali, yaani Yanga hii nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League. Wewe umeiona Yanga, wewe ni shabiki wa Simba, Yanga hii na kauli hii ya Nabi unakubaliana nayo?
Mimi nakubaliana nayo kwa sababu kutokana kila binadamu anakuwa na maoni yake na kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kwa mtazamo wa Nabi anasema kwamba na nusu finali baada ya kuiona yeye mwenyewe. Lakini kwa mtazamo wangu siwezi kusema, siwezi kumfuata maneno yake kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na katika mpira kuna kitu kinaitwa competition, ushindani. Kila mtu anapoingia uwanjani huwezi kujua timu gani zingine zimejiandaa vipi na kukuwepo. Siwezi kusema labda Yanga itafika nusu finali. Nusu finali nitajua baada ya kuona kama ushindani gani upo ndani ya kwenye timu yao ya Yanga. Lakini kwa sasa siwezi kusema ni tathmini kwa moja kusema itafika nusu finali. Sawa, ina wachezaji wazuri na kikosi chao kizuri, kina competition nzuri, lakini siwezi kutabiria. Lakini maoni yake ya Nabi moja kwa moja alivyozungumza kwamba ni yeye kama yeye kutokana na maoni yake yeye mwenyewe, na kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mtazamo wake yeye mwenyewe.
Ila kwa wewe mtazamo wako, yani unaweza tu ukatazama na ukatoa mtazamo kama Nabi alivyotoa mtazamo. Naomba na wewe utoe mtazamo ndugu yangu kutoka Songea.
Mimi mpira upo hivyo. Mpira unachezwa uwanjani. Ndio. Unaweza kuja na kikosi kizuri sana. Chukulia mfano kuna mwaka alikuwepo na timu ya Real Madrid. Alikuwa na kikosi kizuri sana, wakiwepo wakina Drima, wakiwepo wakina nani, hakuchukua Champions, hakuchukua UEFA kwa sababu alikuwa na kikosi kizuri, walikuwa wakina Zidane, walikuwa wakina Roberto Carlos, walikuwa wachezaji wengi sana, Drima, walikuwa na wachezaji wengi sana na watu walitabiria kusema Madrid anachukua kombe la UEFA, lakini hakuchukua. Sasa mtazamo, mpira unachezwa uwanjani. For instance, mwaka juzi Real Madrid alikuwa na kikosi, sio timu yake ilikuwa ni bora zaidi, lakini alichukua UEFA kutokana na alivyojipanga. Sasa kila timu inakuwa inajipanga na inakuwa na mkakati ambao unaotakiwa. Sasa kama Yanga itakuwa na mkakati mzuri itafika kwenye nusu finali, lakini kama itakuwa haina mkakati basi haitaweza kufika. Na mpira wa Kiafrika tunajua fitting. Wote Waarabu kidogo umetuweza sana kwenye swala la fitting kama hizo. For instance, chukulia hata kama mpira uliochezwa mwaka jana, kweli Yanga itakuwa fika kwa. Angalia alicheza vizuri na Real na wapi na Mamelodi Sundowns. Lakini bahati nzuri ndo mpira wa Kiafrika ni fitting. Sasa huwezi kusema tu moja kwa moja atafika moja kwa moja kwenye nusu finali kutokana na mikakati yake amepanga, amejipanga vipi. Hapa tuangalie sasa mikakati yake amejipanga vipi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.